Majina naitwa Yusufu Muya, natokea tawi la Yanga Friends Forever, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kuja kuisupport timu yangu na nashukuru Mwenyezi Mungu tumpata pointi 3 na magoli 3. Japo ni magoli machache kwa sababu hatujazoea. Tushazoea 6 saizi 5, tumemfunga kidogo mtu 4. Kwa hiyo tumepata 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichojaliwa siku ya leo. Na haya pia ni maandalizi kwa ajili ya mechi inayofuata tarehe 8. Kwa ufupi Jonathan tumefurahi kiwango chake. Kwa sababu mchezaji yani hautaki kumwangalia si dakika 90, yani touch yake ya kwanza unajua hapa mali ipo. Alivyotouch ile ya kwanza kadribo, katoa pasi, kapokea tena, tukajua pale mali ipo. Na hayo yote ni maandalizi. Tarehe 8 anaanza kikosi cha kwanza. Maandalizi, ndugu zetu wajiandae kisaikolojia.
Na matarajio gani sasa kwa mchezaji mpya wa Yanga ambaye tunamuona kwa mara ya kwanza?
Sisi mimi naomba kama wana Yanga tumsupport kwa sababu yule ni binadamu pia. Hata siku akionyesha kiwango chini ya alichokionyesha leo, tusianze kunyosha vidole na kunyosha uongozi. Ni binadamu, siku anaamka vizuri, siku anaamka vibaya. Leo siku ya kwanza ameamka vizuri, tumeona mpira wake amecheza vizuri na tumefurahi wananchi wote. Kwanza tulifurahi, angalia tu alivyosimama. Hatuja kumuona mazoezini, hatuja kumuona wapi, lakini amesimama tu, watu tumeshangilia, tumuone kwa kiwango chake kiko vipi. Lakini tumeona, tumefurahi, kiwango chake kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ushindi huu hapa Pamba naweza nikawapa hata sare. Yaani kama kuna sheria ya kugawana point, unaweza kawapa hata sare. Tukagawana point kwa sababu kuna watu wamekula mkono, kuna watu wamekula 6, lakini ukiona mfungwa chini ya hizo goli 6-5, ujue wewe timu yako ni bora kuliko wale waliofungwa 6-5. Yeah.
Kwa majina anaitwa Rahma Haruna, ni memba wa tawi la YFF. Kwa matokeo ya leo tunajisikia furaha sana. Kwa ujumla tu mchezo leo ulikuwa mzuri, wachezaji wameperform vizuri. Tumefurahi matokeo, tumepata pointi 3 muhimu ugenini tumepata. Kwa kweli tuna enjoy na tuna uhakika wa ushindi tarehe 8.
Nini salamu zenu kwa mashabiki?
Wajiandae. Wasipokula mkono itakuwa zaidi ya mkono.
Mimi nataka kufahamu dakika 90 zote nini ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo mzima?
Mimi kilichonifurahisha leo zaidi ni Max ka perform vizuri sana. Yaani wachezaji wamecheza kwa kujituma, wamejitoa mpaka kuhakikisha wamepata pointi 3. Japo Pamba ilikuwa ni timu ngumu sana, mwanzo wamecheza, wamekaza sana, wametupa ugumu, lakini benchi la ufundi na wachezaji wetu wameingia kipindi cha pili wakiwa wamejipanga na wamejua hasa wapi ambapo wanatakiwa wa seto ili tupate pointi 3 muhimu.
Tumemwona mchezaji mpya Jonathan Ikangalombo ameingia, amecheza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Pengine mnakizungumziaje kiwango chake na matarajio yenu hasa kwake baada ya kucheza leo?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi ni fantastic. Yaani kanipa kitu ambacho kimenifanya niwe surprised. Yaani kwa kweli na imani atafanya vizuri zaidi ya leo. Yaani akipata nafasi tena na imani ataonyesha kikubwa zaidi alichotuonyesha leo. Kwa mashabiki wote wa Yanga na imani hawajatarajia kuona kiwango chake kikubwa alichoonyesha leo.
E bwana, hayo ndio mapokezi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kwa nyota wao mpya Jonathan Ikangalombo ambaye tuliona usajili wake ukikamilika kwenye dirisha dogo la usajili, na tangu aliposajiliwa na klabu ya Yanga kutoka ndani ya klabu ya AS Vita hakubahatika kabisa kucheza mechi yoyote. Tulikuwa tukimshuhudia kwenye mazoezi akitrain na team toka akiwepo Sead Ramovic, na alipokuwa akiulizwa Sead Ramovic kuhusiana na kurejea kwa Jonathan Ikangalombo alikuwa akizungumza kwamba bado hajawa timamu ya kurejea uwanjani. Na baada ya kutoka pia tumemwona Hamid akija ndani ya klabu ya Yanga kama kocha, na yeye pia aliendelea kuzungumza kwamba muda ukifika ataonekana Jonathan Ikangalombo. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, Jonathan Ikangalombo tumemwona akiingia kipindi cha pili, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga akiibuka na ushindi wa goli 3-0. Na haya ndio alikuwa ni mapokezi ya Jonathan Ikangalombo toka aliponyenyuliwa na bench kwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kuingia uwanjani. Mashabiki wa Yanga walilipuka na kumshangilia Jonathan Ikangalombo, nyota mpya Jonathan Kanga Speed, wengi wakipenda kumuita, akisifika kwa kuwa na speed, lakini pia akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni msaada mkubwa ndani ya klabu ya AS Vita. Na unaambiwa Jonathan Ikangalombo alikuwa akicheza sambamba na Elie Mpanzu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa Elie Mpanzu alikuwa akisubiri bench kwa Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga walikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kumtazama Jonathan Ikangalombo, Kanga Speed akionekana uwanjani, na sasa wamemshuhudia. Na moja kati ya mipira ambayo ameigusa, kwa wale ambao wametazama mechi, unaweza ukakubaliana nami kwamba goli la Stephane Aziz Ki, goli la kichwa ambalo lilifunga, unaweza kuona mpira wa cross ulipigwa na Jonathan Ikangalombo upande wa kulia na ukamfikia Max Nzengeli, na Max Nzengeli akairudisha, ndipo ambapo Stephane Aziz Ki aliweza kukwamisha wavuni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba touch ya Jonathan Ikangalombo kwa Max Nzengeli ndio ambayo ilizaa goli kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni moja kati ya mipira ambayo aliweza kuigusa Jonathan Ikangalombo, na mashabiki tumewasikia pia wakiwa na imani kubwa sana na Jonathan Ikangalombo. Wengine wamezungumza kwamba wanatamani kumuona akianza siku ya tarehe 8 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine wakizungumza kwamba tachi ya kwanza tu tayari iliwashiria kwamba Jonathan Ikangalombo ni moja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuwa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi tusubiri kumuona Jonathan Ikangalombo atakapoendelea kupewa nafasi na kocha wa klabu ya Yanga, pengine tutaendelea kuyazungumza ama ndio tutakuja kuzungumza sasa kwamba Jonathan Ikangalombo ni aina gani ya mchezaji. Lakini kubwa zaidi ni furaha ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambayo wameipata mara baada ya kuingia kwa Jonathan Ikangalombo, namna ambavyo alipokelewa baada ya kuinuliwa kwenye bench. Tuliona akichukua nafasi ya Clement Mzize na mashabiki waliweza kuinuka na kumshangilia Jonathan Ikangalombo, Kanga Speed. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake pia wa Instagram wa Jonathan Ikangalombo, bwana, tumeona kile ambacho amekiandika baada ya kupata nafasi mchezo wake wa kwanza kabisa dhidi ya Pamba Jiji. Alichokiandika, ameandika kwa Kiingereza akasema, ameweka emoji ya kushukuru, akaandika at Yanga, thank God for the opportunity from my coach. Thanks wananchi for your support. Our next stop is at Benjamin Mkapa Stadium tarehe 8 Machi. Inshallah we shall win the game on tarehe 8 Machi. Ndicho ambacho amekiandika akimshukuru Yanga kupata nafasi. Kwanza akimshukuru kocha kwa kile ambacho amekifanya kwa kumpa nafasi, lakini akasindikiza na ujumbe kwamba anaamini mechi inayokuja Benjamin Mkapa tarehe 8 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kushinda. Ndicho ambacho pia amekiandika Jonathan Ikangalombo, Jonathan Kanga Speed, ambaye kwa mara ya kwanza amepata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo mimi pia nimeona nikusogezee, nikuletee mapokezi ya Jonathan Ikangalombo, mchezo wake wa kwanza, namna ambavyo mashabiki wamempokea, namna ambavyo baada ya mtanange mashabiki wamezungumza. Unaweza kuona kwamba mashabiki wana imani kubwa na Jonathan Ikangalombo. Mashabiki bado wana imani kabisa kwamba kama kocha ataendelea kumpa nafasi, basi huenda akafanya makubwa zaidi kuliko hiki kidogo ambacho amekifanya baada ya kupewa nafasi na kocha Hamid kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Lakini pia yeye pia ameshukuru uongozi wa klabu ya Yanga kwa kocha wake mkuu kwa kumpa nafasi, lakini akiamini kwamba mchezo unaokuja watakwenda kushinda dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.